Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Katika hali ya kawaida, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amefanya ziara ya kushtukiza katika kituo cha polisi cha Stakishari jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia utendaji wa kazi wa kituo hicho. Waziri Lugola aliwasili kituoni hapo majira ya saa mchana, ambapo alikutana na wananchi kwa mapokezi ya kituo hicho ambacho walifika kwa ajili ya kuwachukulia dhamana ndugu zao waliopo katika mahabusu ya kituo hicho, huku akiwahoji kama walipata huduma nzuri kutoka kwa askari wa kituo hicho. Pia Waziri Lugola akiwa katika mapokezi kituoni hapo alichukua kitabu cha taarifa za watuhumiwa wote waliopo mahabusu na baadaye kuelekea katika mahabusu hiyo akiwahoji watuhumiwa wote kwa kuwaita kwa majina kujua makosa yao yaliyowafanya wawepo kituoni hapo. Akizungumza mara baada ya kumaliza kuwahoji mahabusu hao, alisema ziara yake ni ya kawaida na kufuatilia utendaji kazi wa vituo vya polisi, pia kufuatilia ahadi yake ambayo aliitoa bungeni kufuatilia vituo mbalimbali vinavyolalamikiwa. Na pia yeye kama waziri ni wajibu wake pia kufuatilia utendaji wa kazi pamoja na maagizo anayotoa mara kwa mara ya dhamana zitolewe ndani ya saa 24 ikiwemo Jumamosi na Jumapili, na pia pamoja na polisi kutowabambikizia kesi wananchi. Nikimnukuu anasema lengo la ziara hii ni kuboresha utendaji kazi wa vituo vya polisi nchini. Sijaja kumwadhibu mtu mimi, hivyo msiwe na wasiwasi, bali kilichonifanya nije hapa ni kufuatilia maagizo mbalimbali ambayo niliyotoa kama kweli mnayafanyia kazi, alisema Waziri Lugola. Lugola aliwataka pia makamanda wa polisi mikoa mbalimbali nchini kusimamia utendaji wa kazi bora na kuhakikisha kwamba maagizo yake anayoyatoa yanafanyiwa kazi ipasavyo, na pia ataendelea kufuatilia maagizo yote anayotoa, endapo yakipuuzwa hataweza kumvumilia mtu. Hii ni Kismaty TV, mtazamaji, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV katika Instagram, Twitter, yote ni Kismaty TV. Jina langu ni Pasco.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.